Katika Biblia hii ni nani aliwahi kuitwa na Mungu akalazimika kuacha mume wake wa ndoa au mke wake wa ndoa, wavunje ndoa kwa ajili ya wito? Wapi Mungu aliita mtu kwa staili hiyo? We Christina Shusho, pamoja na hivyo vyote ulivyoshtaki, lakini hauna andiko hata moja la kukutetea, hauna hata moja. Sisi tutakusomea maandiko lukuki ambayo kwayo tunayo haki ya kukuonya na kukutahadharisha. Mbele kuna shimo, sio ujifungie chumbani, piga kelele usiache, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Sio wahubiri kuwasifia, wahubiri dhambi yao, wahubiri wapi wamepotoka, wahubiri ukiwaambia ni wapi hawajatenda walivyotakiwa kutenda, ni wapi wanapotosha umma na jamii. Na nawaambieni kwamba tusinge kuwepo wahubiri kama sisi ambao tunajaribu kumulika na kupigia kelele maovu, na kuhakikishieni hii dunia ingekuwa imeshazama. Unatushtaki ndio, lakini wewe tuthibitishie ni kwa andiko lipi, ni kwa wito upi, ni kwa mfano upi, ni kwa mfano wa nani ndani ya Biblia wewe unamwiga? Unamwiga nani wewe ndani ya Biblia? Si tunapokuonya tumekusomea maandiko ambayo yanatuagiza tukuonye na tukutahadharishe kwamba unakwenda mbele kuna shimo. Wewe unamwiga nani ndani ya Biblia? Ukishaona hakuna unayemwiga ndani ya Biblia, we jua umechochora, hata kama umechukia kwa ukweli ulioambiwa, lakini we jua alimadam hakuna unayemwiga kwenye Biblia, basi we jua unawaiga malaya, na alimadam unawaiga hao, mwisho yote utaenda kutokea walikotokea hao, kwa sababu anayeambatana na mtu fulani, maandiko yanasema katika Amosi kwamba watu wawili wawezaje kwenda pamoja wasipopatana nia? Ukishaambatana na mtu fulani, ukishaiga njia za mtu fulani, ukishaiga kanuni zake, kwa vyovyote vile lazima utaenda kutokea anakotokea yule mtu. Christina Shusho, lazima ufahamu kwamba kitu ulichokifanya hakimo ndani ya maandiko, hakimo ndani. Nakwambia usiweko ufunuo wowote utakayezidi maandiko, kwa sababu maandiko yashasema kwamba neno la Bwana, mbingu na nchi zitapita, neno la Bwana halitapita. Ufunuo wowote usioendana na Biblia, wewe jua umetoka kwa yule mwovu Ibilisi, kwa yule mwovu Ibilisi, umetoka kwenye kamati na vikao vya kuzimu. Christina Shusho, ni vyema ufahamu kwamba mahakama haziifahamu Biblia, mahakama hazitambui Biblia, na ni kweli kwa sheria za mahakama tunaweza tukafungwa kwa kukusomea maandiko haya. Kwa sheria za mahakama tunaweza tukafungwa kwa kusoma na kuyatetea maandiko. Ila jambo moja tu ujue ni kwamba wewe na hizo sheria na watakao kusimamia na wanaokutetea na wanaokupigia kelele hamtakuwa na mwisho mzuri. Yaani kwa namna yoyote mtakaojaribu kujipapatua na kujionyesha kana kwamba ainidhalilisha kweli mimi, ila jueni neno la Mungu, neno la Mungu. Ndio maana mimi nithubutu kukwambia ya kwamba hata hivyo wanavyoita uimbaji, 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 wito wa Mungu, karama ya Mungu, we jua alimadamu umeshaanza kwenda kinyume na maandiko, hata hilo swala la uhusiano wako wewe na Mungu huenda ndo unaisha hivyo.
Mathayo Mtakatifu 24:35, andiko anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Yesu anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Neno hili Yesu alilirudia pia katika Luka 21:33 na katika Marko Mtakatifu 13:31. Lakini nikitoka hapo nikasome Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura 22 na ule mstari wa 19. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Leo nataka
Tukafanye uchambuzi wa kimaandiko kwamba nini kilimpa haki Christina Shusho kumstaki Mbarikiwa. Na nataka pia niweke sawa jambo hili kwamba ni vema wote mnaokuwa mnaunga mkono ushetani na upagani huu walioufanya, muwe mnafahamu wazi kwamba mnaunga mkono kitu cha aina gani, mnatetea kitu cha aina gani. Muwe mnafahamu Ukristo unaenda wapi, Biblia inaenda wapi, kwa sababu hapa tulipo sasa ni kwamba kila mtu anafanya anachotaka na hakuna wa kupiga kelele. Wote wahubiri mnaoitwa wahubiri wakubwa wenye namna mbalimbali ni kama mbwa bubu, msiobweka na msiong'ata, msio na madhara yoyote kwa uovu na maovu na waovu. Sasa nianze uchambuzi wa kimaandiko. Kwanza nichambue kile alichokifanya yeye mwenyewe Christina Shusho ambacho kimeandikwa katika Mathayo 19 mstari wa 9 kwamba nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amwoaye yule aliyemwacha azini. Kwa lugha nyingine ni kwamba nami nawaambieni, kila mtu atakayemwacha mume wake isipokuwa kwa sababu ya uasherati azini. Azini, kumwacha tu kwanza, kule kumwacha azini, kabla hata naye yule amwoaye, kule kumwacha azini. Ndio maana nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa kwa sababu ya uasherati akaoa mwingine azini. Okay, vyovyote vile, hata kama ukasema kwani yeye Shusho aliolewa, lakini wewe jua Yesu alishasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita. Swali ni je, katika Biblia hii ni nani aliwahi kuitwa na Mungu akalazimika kuacha mume wake wa ndoa au mke wake wa ndoa, wavunje ndoa kwa ajili ya wito? Wapi Mungu aliita mtu kwa staili hiyo? We jua ufunuo wowote usioendana na maandiko, Yesu ameshasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Maandiko katika Ufunuo 22:19 anasema kwamba yeyote atakayeliondoa neno moja wapo katika unabii wa kitabu hiki, basi naye sehemu yake katika ule mti wa uzima itaondolewa. We jua ufunuo wowote, wito wowote, Roho Mtakatifu yeyote, ndoto yoyote, unabii wowote ambao utafunuliwa, Mungu amekuita, si unatakiwa ukafanye wajibu fulani, utakaopingana na maandiko, we jua ni yule mwovu Ibilisi ndiyo ambaye amekusukuma kwenye huo ufunuo, kwenye huo wito, kwenye hayo maono. We jua hakuna ufunuo utakaopita maandiko ya umu. Ndio maana Yesu akasema kwamba maneno yake hayatapita kamwe. Alishasema mtu yeyote atakayemwacha mume wake au atakayemwacha mke wake isipokuwa kwa sababu ya uasherati akaoa mwingine azini. Okay, tufanye wewe hujaoa hujaolewa na mwingine, lakini sio anasema hivi, sisi tupo tunakuwa na subira. Tuliyasoma haya maandiko tukaonya kwa neno la Bwana, tukaonya kwa neno la Bwana, na tunafahamu wazi kwamba tulichofanya ni kitu sahihi, hata kama mtashtaki kwa nguvu yoyote, kwa sapoti yoyote. Na najua kwa mfano wewe hapo ulipo Christina Shusho, pamoja na hivyo vyote ulivyoshtaki, lakini hauna andiko hata moja la kukutetea, hauna hata moja. Sisi tutakusomea maandiko lukuki ambayo kwayo tunayo haki ya kukuonya na kukutahadharisha. Mbele kuna shimo, kuna shimo, na maandiko yashasema katika Mithali 28:23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko yeye ajipendekezaye kwa maneno. Hao wanaokusifia na kusema kweli Mbarikiwa amezidi kweli, na kuambia watakuona ukiangukia shimoni, na hizo sifa walizokusifia nazo.
Ila sisi ambao tunakuonya ndo wenye upendo wa kweli kukwambia kwamba njia unayoiendea ni njia ambayo umeshaacha Biblia, umeshaacha maandiko. Ni kweli wewe ni maarufu, ni kweli una watu wanakufuatilia, ni kweli kwa sababu ya umaarufu na hadhi ulionayo usingetaka watu wakwambie uhalisia wa tabia au maisha au eneo ambalo unaenda kama ni baya. Lakini sisi tukupendao sana tunakwambia ukweli kwamba eneo unaloenda ni eneo baya, utaumia. Biblia ikishasema mbele kuna shimo, we kubali ukatae. Ikishasema mbele kuna shimo, we jua utatumbukia tu. Neno la Mungu la dumu hata milele. Sasa nimeanza neno andiko kwamba kijumla ulichokuwa umekifanya kilikuwa ni kitu ambacho sio cha ubinadamu, hakiendani na neno la Mungu, hakiendani na maandiko, na kiukweli wangekuweko wahubiri ambao tuite kweli wanahubiri Injili, wangetafuta namna yoyote kukunusuru. Sasa mwisho yote, wewe ni public figure, ni mtu ambaye unasomwa au watu wa namna kadha wa kadha wanajifunza kwako kwa namna kadha wa kadha. Na katika kutengeneza jamii, mtu anayekuwa amepotosha hadharani tunatakiwa kumkemea au kumwonya hadharani. Kwanza kabla sienda kwenye andiko la Timotheo wa kwanza 5, nisome kidogo maandiko hapa ya Isaya ambayo Biblia inatutaka tuwaambie watu makosa yao au tuambie watu dhambi zao na maeneo ambayo wanaweza kawa wanakosea. Isaya 58 mstari wa kwanza, kitabu cha nabii Isaya 58 mstari wa kwanza hapa anasema kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Wahubiri watu wangu kosa lao, wahubiri kosa. Piga kelele, sio ujifungie chumbani. Piga kelele usiache, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Sio wahubiri kuwasifia, wahubiri dhambi yao. Wahubiri wapi wamepotoka, wahubiri ukiwaambia ni wapi hawajatenda walivyotakiwa kutenda, ni wapi wanapotosha umma na jamii. Na nawaambieni kwamba tusinge kuwepo wahubiri kama sisi ambao tunajaribu kumulika na kupigia kelele maovu, na kuhakikishieni hii dunia ingekuwa imeshazama. Ni kweli mnatuchukia na mnatuona kama shughulike na mambo yenu, lakini dunia hii Biblia imetuagiza tushughulike na mambo ya watu wengine ambao hawafanyi vizuri, nyumba ya Yakobo dhambi yao. Hapa Biblia haijasema piga kelele usiache, jihubirie mwenyewe mambo yako. Sisi tukishatafuta kuishi kwenye maisha ya usafi, sisi tukishajitakasa, tunaanza kutafuta na watu ambao wako pamoja nasi ili wasichafue picha ya wokovu na Biblia na Upentekoste. Tunatakiwa tutakase, tusafishe, tuoshe ili ujulikane wokovu ni nini na matangambo au madudu yasiyoeleweka ni nini. Iwe inajulikana nuru ni ipi, uovu ni upi, nuru ni ipi, ubaya ni upi, dhambi ni ipi, wokovu ni upi. Lazima vile vinajulikana. Ezekiel 3 mstari wa 17. Kitabu cha nabii Ezekiel 3 mstari wa 17 hapa anasemaje? Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala usemi na huyo mtu mbaya, ili kumwonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. 19. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Manake usalama wa nabii, mtu wa Mungu, usalama wa mtu wa Mungu wa kweli ni kusema lile ambalo maandiko na Biblia ilimtaka aseme. Lipi hilo? Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 20. Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 20.
Ambapo Paulo anasema, anamwambia Timotheo, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Kwa lugha rahisi ni kwamba dhambi iliyofanyika mbele ya watu wote itatakiwa kukemewa mbele ya watu wote. Christina Shusho aliyejitangaza mitandaoni kwamba ni assignment tu ndio ambayo imepelekea niachane na mume wangu, ni assignment ambayo sasa Mungu amenipa, ni assignment ambayo imenilazimisha niachane na mume wangu. Ni Christina Shusho aliyetakiwa akemewe mitandaoni. Kwa sababu gani? Hakuna mahali kwenye Biblia Mungu alimuita mtu akasema achane na mume wake au avunje ndoa yake ili atumike kwa Mungu. Hapo mahali hapapo. Kama muamini, onyesheni andiko moja. Christina Shusho na wote mnaomtetea, onyesheni andiko moja linaonyesha Mungu alimuita mtu fulani akamwambia achana na mke wako au achana na mume wako ili ukanitumikia. Onyesheni andiko moja. Msipoonyesha, jueni neno hili ya kwamba maneno ya Bwana hayatanguki. Ninyi ni wajumbe wa yule mwovu Ibilisi, ni wajumbe wa yule mwovu Ibilisi, na mnayatimiza maandiko yale yaliyosema kwamba heri ninyi mtakapoteswa na kuudhiwa kwa ajili ya neno la Bwana. Tumesimama na maandiko ya kuonya, kukemea, kukaripia kama maandiko yanaagiza. Nanyi mmeudhiwa, maneno ya Mungu yamechoma mioyo yenu, yamechoma uovu wenu, yamechoma namna zenu za ukahaba na uzinzi zilizojaa ndani yenu. Na alivyowachoma mioyo, mmeamua kwenda kushtaki mahakamani. Ni kweli mahakama za dunia hii hazifahamu neno la Mungu, nasi tunatamka mbele ya hadhara ya kwamba turadhi kulitetea neno la Mungu, turadhi kulitetea neno la Bwana, kwa kuwa tunayo thawabu ya kuyasimamia maandiko na kuyanyosha maandiko, hata kama ni kwa hatari, hata kama ni kwa vifungo. Turadhi kusimama na neno la Bwana na kulitetea neno la Bwana. Tutawaacha wahubiri wengine waendelee kuitumia neno la Bwana kupata maslahi. Tutawaacha wahubiri wengine waendelee kuitumia neno la Bwana kujipatia mafungu ya kumi, na watu wengi ambao watanunua magari ya kifahari, watajenga mahoteli, watauza mafuta ya upako, watafanya hiki, watafanya kile kwa uhubiri wa kinafiki na kutumia neno la Bwana kujipatia fedha. Lakini sisi tutalitumia neno la Bwana inavyostahili, inavyotakikana, hata kama kwa kulitumia hivyo hatari za namna kadha wa kadha zitakuwa zikiyazunguka maisha yetu. Hapa tulipo sasa, tayari mchungaji Mbarikiwa yu karibu kabisa na kupelekwa mahakamani kwa sababu tu ya kuongea ubaya wa kile alichokifanya Christina Shusho kwa lugha ambayo ingeweza kusikika. Walioongea ni wengi, lakini wengine walikuwa wanaongea kwa lugha ya kubembeleza bembeleza, ila kwa sababu yeye aliongea kwa lugha ambayo ilisikika na ikawa ni kama kwa nini unatukana au unadhalilisha. Mimi niwaambie kwamba mimi wazi wazi najisema kwamba mimi ni mfuasi, ni mtoto, ni mwanafunzi wa mchungaji Mbarikiwa, na neno lolote ambalo anasimama nalo nina uwezo wa kulithibitisha kwa maandiko mengi, na nafahamu yuko sahihi, na hakuna jambo au neno ambalo huwa analiongea akiwa amekurupuka. Sasa nawaambia neno hili kwamba hata kama mkimfunga, jueni neno hili. Mimi nafahamu mko wahubiri wengi ambao mnasema amekosa hekima, na wengine wenye ulokole, wengine wa kishamba kishamba. Someni Biblia, someni Biblia. Hii Biblia ni mtakuja. Nendeni kokote, teteeni upagani wa aina yoyote, lakini neno la Bwana litadumu hata ukamilifu wa dahari. Mnaweza mkatutesa sisi tunaosimamia hili neno la Bwana, lakini tunayo thawabu, tunayo thawabu. Ni kweli ninyi ambao mnaonekana mnaishi maisha ya kiolela mahali fulani, Mnafumbia macho kila upagani na uovu unaoendelea. Mnaonekana mna unafuu, lakini hakuna unafuu mlionao. Hakuna unafuu wote mlionao. Sasa narudi hata na kusema kwamba Christina Shusho, ni vema ungetambua kwanza kitendo cha wewe kuacha mume wako au kuvunja ndoa kwa kusingizia wito, hicho kitendo sio cha kibibilia, na alimadam hakina neno la Mungu ambalo linakithibitisha. Yesu alishasema kwamba mtu yoyote atakayemwacha mume wake au mke wake na akaenda kuoa au kuolewa, wewe hujaoa hujaolewa ndio, lakini wewe tayari unaingia kwenye ile andiko la Yesu, unatushtaki ndio, lakini wewe tuthibitishie ni kwa andiko lipi, ni kwa wito upi, ni kwa mfano upi, ni kwa mfano wa nani ndani ya Biblia wewe unamwiga? Unamwiga nani wewe ndani ya Biblia? Si tunapokuonya tumekusomea maandiko ambayo yanatuagiza tukuonye na tukutahadharishe kwamba unakwenda mbele kuna shimo. Wewe unamwiga nani ndani ya Biblia? Ukishaona hakuna unayemwiga ndani ya Biblia, wewe jua umechochora, hata kama umechukia kwa ukweli ulioambiwa, lakini wewe jua alimadam hakuna unayemwiga kwenye Biblia, basi wewe jua unawaiga malaya, na alimadam unawaiga hao, mwisho yote utaenda kutokea walikotokea hao, kwa sababu anayeambatana na mtu fulani, maandiko yanasema katika Amosi kwamba watu wawili wawezaje kwenda pamoja wasipopatana nia? Ukishaambatana na mtu fulani, ukishaiga njia za mtu fulani, ukishaiga kanuni zake, kwa vyovyote vile lazima utaenda kutokea anakotokea yule mtu. Sasa hilo ni jambo la kwanza ambalo Christina Shusho lazima ufahamu kwamba kitu ulichokifanya hakimo ndani ya maandiko, hakimo ndani. Nakwambia usiweko ufunuo wowote utakayezidi maandiko, kwa sababu maandiko yashasema kwamba neno la Bwana, mbingu na nchi zitapita, neno la Bwana halitapita. Ufunuo wowote usioendana na Biblia, wewe jua umetoka kwa yule mwovu Ibilisi, kwa yule mwovu Ibilisi, umetoka kwenye kamati na vikao vya kuzimu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Christina Shusho, ni vyema ufahamu kwamba mahakama haziifahamu Biblia, mahakama haziitambui Biblia, na ni kweli kwa sheria za mahakama tunaweza tukafungwa kwa kukusomea maandiko haya. Kwa sheria za mahakama tunaweza tukafungwa kwa kusoma na kuyatetea maandiko. Ila jambo moja tu ujue ni kwamba wewe na hizo sheria na watakao kusimamia na wanaokutetea na wanaokupigia kelele hamtakuwa na mwisho mzuri. Yaani kwa namna yoyote mtakaojaribu kujipapatua na kujionyesha kana kwamba ainidhalilisha kweli mimi, ila jueni neno la Mungu, neno la Mungu. Ndio maana mimi nithubutu kukwambia ya kwamba hata hivyo unavyoita uimbaji, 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 wito wa Mungu, karama ya Mungu, we jua alimadamu umeshaanza kwenda kinyume na maandiko, hata hilo swala la uhusiano wako wewe na Mungu huenda ndo unaisha hivyo, huenda ndo unaisha, huenda ndo unaisha, kwa sababu wewe unatimiza maandiko ya kina Iskanda mfua chuma, watu waliotimiza ubaya mwingi juu ya Paulo, unayatimiza hayo maandiko wewe. Ni kweli umejificha nyuma ya pazia la uimbaji, umejificha nyuma ya pazia kwamba na wewe ni mhubiri, ila hata wanaokutetea hawajui wanatetea nini. Nitakuja kufafanua wakati mwingine kwa kadri ya muda na nafasi, ila nitakuja kufafanua wakati mwingine ukubwa wa kile ulichokifanya, jinsi ambavyo ni cha kishetani, yani ni cha kishetani, ukubali ukatae. Alimadam hakina maandiko yanachokitetea ni cha kishetani. Alimadam hakina uthibitisho wa kwamba Mungu wapi aliwahi kufanya hicho. Wewe jua hii Biblia ishasema hakuna jambo jipya chini ya jua. Hakuna wito mpya utakaoitwa wewe leo ambao eti Unajua Mungu sasa hivi ameadvance. Bwana ni yeye yule jana, leo, hata milele. Mungu habadiliki. Usijidanganye wewe, utawaokota wenzako wa kijijini Kigoma kule ndio utawadanganya hayo. Ila watu wenye uelewa na neno la Mungu, wenye ufahamu sahihi, tunafahamu Mungu ni yeye yule jana, leo, hata milele. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani akiwa katika hatari ya kurudi tena gerezani kwa sababu ya fitina ya watu kama ninyi mliojiingiza ndani ya neno la Mungu na Injili kana kwamba ninyi ni wa kwetu, lakini maandiko yanasema mlitoka kwetu ila hamkuwa wa kwetu. Haya mnayofanya yanathibitisha ninyi mlitoka kwetu ila mlikuwa ni watu ambao mmevaa ngozi za kondoo, ndani mkiwa ni mbwa mwitu. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana mhukumu wake yu karibu kuja. Ukiona uovu wote unafanywa na mhubiri, unafanywa na mwimbaji, unafanywa na mwanasiasa, usinyamaze, piga kelele, usiache, kwa kuwa Bwana mhukumu wake yu karibu kuja kulipa au kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake. Wewe utakayenyamazia uovu utadaiwa katika wajibu wa ubiri uliopewa. Kwa nini ulinyamaza juu ya maovu ambayo uliyaona? Wewe ambaye utayaona maovu kwa watu kadha wa kadha, utayafumbia macho, utaulizwa, damu yake mtu huyo itatakwa mikononi mwako. Kristo mhukumu wake yu karibu kuja. Hii ndio maana lile neno Maranatha.